I profoundly accept this nomination for President of the United States.
Jana usiku, Rais Donald Trump alirejelea kauli mbiu yake aliyotoa katika hotuba ya mkutano mkuu wa chama hicho mwaka wa 2016 na siku ya kuapishwa kwake mwaka wa 2017.
This election will decide whether we save the American
Uchaguzi huu utaamua iwapo tunaiokoa ndoto ya Marekani au kama tutaruhusu ajenda za kisosialisti kuvunja hatima yetu bora.
Akifuatiwa na ndugu zake wakubwa ambao walizungumza mapema wiki hii, Ivanka Trump alimkaribisha baba yake.
Tonight, I stand before you as the proud daughter of the people's president.
Wakati nchi inaendelea kugubikwa katika ghasia za kijamii na maandamano ya kijamii, Trump alisisitiza kuhusu sheria na utaratibu, akijaribu kueleza kuwa makamu wa rais wa zamani Joe Biden ni farasi wa jeshi ambaye amedhibitiwa na watu wenye mitazamo ya mrengo wa kushoto katika chama cha Democratic.
Joe Biden is weak.
Joe Biden ni dhaifu, anatekeleza amri kutoka kwa ndumila kuwili ambao wanaisukuma miji kuanguka wakati wakikimbia mbali kabisa na matukio ya uharibifu.
He takes his marching orders from liberal hypocrites drive their cities into the ground.
Mikutano yote miwili mikuu ya Democratic na Republican imekosolewa kwa kulenga sana kuhusu tabia ya mtu, kumsifia mgombea na kumbeza mpinzani na sio kuzungumza vya kutosha kuhusu sera zao.
That's particularly true, I think, of the RNC's convention. We still haven't heard a clear sense about what are the issues that this president wants to tackle.
Hilo ni kweli kabisa. Nadhani katika mkutano mkuu wa RNC bado hatujaona picha ya wazi kuhusu masuala gani ambayo rais anataka kukabiliana nayo.
There's a vague promise in the background that, well, he once delivered a roaring economy, he'll bring it right back.
Kwanza alizungumzia kuhusu uchumi mzuri, ataurejesha tena, lakini hakuna maelezo yoyote jinsi atakavyofanya hivyo au hatimaye jinsi atakavyoshughulikia janga hili.
But not with any details on how he would do that or how he would finally tamp out this pandemic.
Chini ya theluthi moja wa Marekani wanaidhinisha jinsi Trump anavyokabiliana na janga la COVID-19. Alijitetea mbele ya watu takriban 1,000 ambapo wachache tu walikuwa wamevaa barakoa na kukaa karibu karibu. Wengi wao hawajapimwa iwapo wana COVID-19. Hotuba ya Trump imehitimisha mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Republican ambao ulivunja utamaduni uliozoeleka na taratibu, ikiwemo maamuzi ya kufanya baadhi ya matukio huko White House, huku baadhi wakikosoa kuwa ni ukiukaji wa maadili, akichanganya kampeni na utawala. Mkutano mkuu ulilenga zaidi maeneo ya wafuasi wa Trump pamoja na makundi ambayo yalionyesha uungaji mkono mdogo kwake, yaani wanawake na watu walio wachache, ikiwa ni pamoja na hotuba ya Alice Johnson, mwanamke mweusi ambaye hukumu yake ya kifungo cha maisha kwa shutuma za dawa za kulevya Trump aliifuta, na Ann Dorn, mjane wa afisa mweusi mstaafu ambaye aliuawa wakati wa maandamano.
You had Alice Johnson, who humanized, put a face on criminal justice reform. And I think it was the most moving speech of the night was Ann Dorn.
Umeonyesha binadamu kwa Alice Johnson na kuleta mageuzi katika sheria ya uhalifu. Nadhani kilichotia hamasa kubwa katika hotuba ya usiku ni Ann Dorn.
And again, putting a face and putting emotion to the law and order messaging that can often sound a little harsh, but I she really kind of hit it home, hit up the heart with city voters.
Kwa mara nyingine tunaona uso wa kuweka hisia kwa sheria na utaratibu ambao mara kwa mara tunaweza kusikia sauti kali, lakini nadhani kwa kweli alichokieleza kimetufikisha nyumbani na kubainisha umuhimu wa wapiga kura wa mjini.
Wakati Trump akizungumza, waandamanaji walikuwa nje ya White House, ikiwa ni dalili kwamba nchi bado itabaki katika mtazamo mchanganyiko wakati ikielekea katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.